Isiaka, mimi nishakwambia kama yeye sio mwanaume kamili kwangu. Shaelewa? Na ndiyo maana sikutaki, sikuhitaji kwenye maisha yangu. Na kuanzia leo hii sitaki ukanyage ofisini kwangu wala nyumbani kwangu. Kuanzia leo hii sitaki kukuona kwenye macho yangu. Nadhani umenielewa.
Mwantumu, wewe ndo mwanamke ambaye mimi napambana kwa ajili yako. Na wewe jinsi gani unajua ninavyokupenda mpenzi wangu.
Haya, haya.
Sasa Kibuyu, kwa hali hii ambayo tunaendea, kwa kazi hii ambayo unaifanya, sawa, naona hii kazi itakushinda ndugu yangu, kwa sababu haiwezekani. Yaani mauzo wewe unajipangia tu jinsi ya kupanga bei, unapanga yani inakuwaje? Yani ndio kazi ambayo nimekuleta hapo ufanye.
Hamna tajiri. Mimi mauzo nimeuza, mauzo ndio yale yale. Na nashangaa unaniambia hela haijakamilika. Sasa tajiri inakuwaje?
Hivi Kibuyu, ni kweli yani mauzo tunafanya kazi siku ngapi? Mbona hizo wiki za nyuma ilikuwa hivyo? Eh? Yaani ndio kweli kazi ya wiki nzima ndio malipo haya kweli?
Hamna.
Ah, tulia. Kama umeshindwa kazi sema mapema, nitafute kijana mwingine, kwa sababu haiwezekani sisi tunakaa tunafanya kazi. Mimi hizi kazi nimefanya kitambo, usione hivi nilivyo, sawa? Mimi nimewaso sana. Mimi kabla ya kufika hapa nimewaso sana. Kazi hizi nishafanya sana. Mimi mwenyewe mpaka nishaokota hizo chupa, sio mauzo tu. Chupa zile nishaokota. Nimekuja nimekaa kwenye mauzo mpaka sasa hivi ninavyoona na miliki sehemu yangu. Maana mimi mwenyewe nishatoka huko. Sasa utaniongopea nini wewe Kibuyu? Eh? Kama kazi umeshindwa sema. Vipi umeshindwa kazi?
Naitaka kazi tajiri, naitaka.
Hebu acha mambo yako bwana, fanya kazi bwana. Mimi nikija hapa nahitaji malipo yaliyokamilika. Sio unaniletea pesa nusu. Hii ile si pesa nusu kabisa unaniletea.
Nitajitahidi.
Kazi haziendi hivyo bwana. Elewa yako sasa, endelea hapo. Mwingine nije hapa nikute upumbavu wako.
Mzigo nilobeba nkikupa uwezi beba, maana ni aibu yalonikuta na juta. Fanye lipi nisiharibu, yananitesa mapenzi vibaya, nataka kumwacha nashindwa, sijui mazoea ya upendo umwaya, naishi naisha nakonda haya. Niseme ni umaskini au ni dhiki?
Mume wangu. Kibu mume wangu.
Niambie mke wangu.
Mbona unaonekana huko hapa ndani?
Hamna mke wangu, niko sawa. Niko sawa kabisa. Kuna vitu tu naviwaza kichwani. Na ndio maana nibaki nikaa kwenye mawazo.
Haya sawa. Vipi leo? Na kienda kule ukirudi natoa hesabu hizo nazo kutoka kazini.
Ba, wewe acha mke wangu. Ndio nilipotoka tabu tu. Acha. Pale kazini pale na mpango wa kuhama. Bosi simuelewelewi. Kwa hata ananiona sijaweka hata hela.
Vipi umegombana na bosi wako?
Hamna, sijagombana naye. Sijamuelewa mimi na mpango tu nihame. Simuelewi.
Kwenda kwa maofisi umetazama mbele kweli? Mume wangu.
Naam.
Vipi Utaenda kazini una nauli kweli? Huna la kula, uendaje?
Mimi nipo fresh mke wangu. Usiwaze.
Uko fresh? Basi shukua ibuku hii ukahemeta mchana.
Mke wangu, mimi nipo fresh.
Amna, ni buku tu mume wangu, ishika.
Asante.
Ah, baadaye. Kazi njema mume wangu.
Haya haya, kwako mibwege nazi.
Aya, bye.
Bye.
Ndo ushanimwagisha radhi mimi. Acha nilie mimi.
Vipi leo? Mbona upo hivi? Na sio kawaida yako.
Hamna, nipo sawa tu.
Hmm? Nikuletee kinywaji chochote?
Hapana.
Ah, au ndo umekuja kuchukua ile hela tuliongea jana?
Isiaka, mimi sikuwa hivyo. Ningekuwa nahitaji ile pesa basi ningeipata toka jana.
Hela?
Isiaka,
Naam.
mimi na ujauzito.
Eh? Unasemaje?
Mke wangu,
Naam mume wangu.
muda wote ulikuwa sokoni?
Si unajua tena kutoka kwenye Ramadhani kwani vitu vimepanda bei, yani mpaka akili inachanganyikiwa.
Ah, ndio alivyo mke wangu hao. Ramadhani ikianza vitu wanapandisha bei. Ikiisha Ramadhani wanachelewa kukushusha bei.
Kabisa.
Pole mke wangu.
Asante mume wangu.
Vipi mke wangu, mbona mfuko unaloa maji?
Nilikuwa na akiba yangu mume wangu, kwa nikapitia pale kwenda kununua nyama kidogo.
Ah, sawa.
Basi sawa mume wangu, basi tuingie ndani.
Hamna mke wangu, kuna sema bana nataka niende hapo. Wewe sababisha ndani baadaye. Nitokea fresh mke wangu.
Ah, sawa.
Niseme ni umaskini au ni dhiki? Nini kinafanya we uridhiki tena unachiti? We hani, kipi wanafanya misifanyi?
Ah, uji wako unazidi kuwa mtamu afu unakuwa the best zaidi.
Kibuyu, asante. Hata hivyo na wewe siku zinavyoendelea unazidi kubadilika kabisa.
Unabadilika na nini?
Kibuyu, unajua nayoyapitia kwako unafanya kama huoni. Kibuyu, ina maana maneno yangu ni makali kiasi hicho?
Mimi ni mume wa mtu. Elewa hilo. Wewe nilikwambia mara ngapi? Mimi sipendi bwana mambo yako.
Basi sawa, hela ya uji na kombe nitafuata baadaye.
Baadaye.
Haya haya, kwako mibwege nazi. Haya la, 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 la.
Hodi. Hodi.
Karibu yalonikuta na juta, fanye lipi nisiharibu, yananitesa mapenzi.
Vipi mama, naona mama stuka.
Amna.
Sawa. Kila nikija na kukuta wewe mume wako yuko.
Hayupo, ukinikuta mimi sasa unikuta mume wangu, niambie.
Sawa, nimefuata mzigo wangu.
Sawa, mzigo wako ninao ila hujakamilika, na nusu tu.
Yaani siku zote hizo leo unafika mzigo uko nusu kweli? Hivi na sisi tungo tunajenga hivi nyumba kidogo kidogo kidogo. Mngepanga nyinyi hapa? Ah, naomba hiyo pesa niondoke.
Haya, sawa.
Wengine wanadharau sana na vitu vya watu.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Nimekuelewa vizuri sana. Lakini naomba utambue kitu kimoja, sawa? Mimi bwana Kibuyu sasa hivi ni zaidi ya ndugu yangu. Yaani sio mfanyakazi wangu tu, ni zaidi ya ndugu yangu. Kwa sasa ile swala lako hilo, da.
Nielewe vizuri kaka. Ile posho ipo pale pale. Mimi nataka mweke benchi hata mwezi tu.
Sasa Isiaka, wewe una nia gani na bwana Kibuyu? Mbona hili jambo unataka liende hivi?
Hamna. Ila nakuomba hiyo siri.
Sasa hamna shida ndugu yangu.
Sijakataa ndo nusu, lakini ndo hii.
Ndio maana nakwambia na nusu dadangu hajakamilika, nivumilie kidogo tu, nitakumaliza pesa yako.
Sijakataa, haijakamilika. Ndo hii kweli. Na pia nakuona umependeza.
Kwa nini?
Ah, jamani. Hilo halifichiki kama pembe la ng'ombe. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mimi mwenyewe nyumbani na watoto ko. Shindwa kujua mjamzito kweli. Haya, naenda.
Haya, karibu tena.
Mampenzi. Azizi. Mtumu.
Ah. Kumbe usharudi mume wangu.
Eh, nisharudi.
Za kazi.
Ah, safi kabisa.
Haya, niambie.
Mbona una mawazo?
Kuna kitu kinachanganya akili kweli. Ndio maana nikaa nimekaa hapa nafikiria kweli.
Kwa nini unawaza hivyo?
Leo mchana kaja mama mwenye nyumba kwa kodi yake ya nyumba. Baada ya hapo nilipompa pesa yake.
Na pia nakuona umependeza.
Kwa nini?
Ah, jamani. Hilo halifichiki kama pembe la ng'ombe. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mimi mwenyewe nyumbani na watoto ko. Shindwa kujua mjamzito kweli. Haya, naenda.
Na ukifikiria hana mtoto anayejua zaidi yangu mimi na wewe. Sasa unacheka.
Umenichekesha sana. Sana. Naelewa mke wangu. Naelewa vizuri unavyojisikia. Na usimaanishe hivyo kwa sababu ukizania hivyo mambo yatakuwa makubwa. Kakuona kwa sababu hali yako ulivyo, yaani mchovu hivyo. Mimi najua yule anaongea sana akija hapo kudai hela yake, yaani yule. Kwa hiyo mimi sijaona cha ajabu hapo kukuona hivyo kukwambia una mimba. Na kweli una mimba. Sikuwa hivyo.
Haya, sawa. Kama ndio hivyo. Hamna shida.
Usikuwe hivyo bwana. Mimi napenda uchangamke. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Karibu. Nikusaidie nini?
Lengo la kuja hapa nimemfuata Kibuyu. Kibuyu yupo?
Ah, hapana, leo Kibuyu huwezi kumkuta kwa sababu leo ni Alhamisi leo. Kibuyu anakuwa off mara nyingi.
Ah. Kwa haingii kabisa kazini leo.
Leo watu waingia leo.
Kwa Kwake sio nitamkuta.
Maybe atakuwepo nyumbani kwake, na hata kama ukimkosa nyumbani kwake basi atakuwa katika biashara za mkewe, kwa sababu hana sehemu nyingine pa kwenda.
Hata huko kwa mke wake kwenye siwezi kwenda, wala huko nyumbani kwake siwezi kwenda, ila nitarudi tena hapa.
Kuna shida kwani dadangu?
Hakuna shida, ila tegemea kuniona tena.
Ah, basi sawa, hamna shida, karibu sana. Hebu tena kafanya nini? Huyu dada ni nani? Haya, ni usingoja niende kupiga hesabu zangu nipate hela mimi.
Habari?
Brother, karibu.
Mbona leo upo wewe na sio ofisi yako? Maana nishazoea ni kila nikija namkuta mkeo na sio wewe.
Ah, yule hamna brother. Wewe ni mke wangu mimi. Hata kunikuta mimi sio mbaya. Nikusaidie nini?
Mimi leo sijaja kununua chochote, ila siku akiwepo nitakuja. Kwa heri.
Samahani brother. Oh, mke wangu, wewe una nini na mke wangu? Yaani una biashara gani na mke wangu? Yaani sikuelewi.
Ah, mambo ya biashara mimi na yeye, sio wewe. Siku akiwepo nitakuja, tutaongea. Alafu na mambo ya biashara na kufanya watoto wa kike.
Ana biashara gani? Ana nini na mke wangu? Ngoja kwanza hivi nichunguze hili jambo vizuri. Maana genge hizi mambo ya genge haya.
Habari.
Salama za kwako?
Salama. Wewe ndio mke Kibuyu?
Eh, mimi ndo mke, kuna shida gani?
Hakuna shida, ila mmeo namdai.
Unamdai na unamdai nini?
Namdai 1500 na hiyo hela ni hela ya uji.
Sasa dada yangu, hayo mambo simngemalizana kule kazini kwake jamani. Ila sawa, sio shida. Nitakupa hiyo pesa. Shika hii hapa. Utakata pesa yako, itakuwa baki kesho asubuhi utampeleka kwa cha wiki moja.
Sawa, hamna shida.
Haya, sawa.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
kuna kitu nilikuwa naomba tuongee.
Mke wangu, kwani huwezi kuongea mpaka tuombane? Kuna vitu vingine vya kuongea lakini sio ombi. Wewe ongea, ninakusikiliza mke wangu.
Mume wangu, unakumbuka unaniambia unataka mtoto?
Eh, nakumbuka mke wangu.
Unataka mtoto gani?
Ah, mke wangu. Ah, mimi ningependa nipate mtoto wa kiume. Sinajua wa kiume 45 na kwa ulinzi hapa nyumbani.
Kwa unataka mtoto awe muuni, sio?
Hamna bwana mke wangu.
Sawa. Mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka.
Ngoja kidogo. Simu inaita. Halo? Eh, nipo njiani nakuja. Ah, sawa. Ah, sawa. Mke wangu kazini amenipigia simu ameniambia niwahi. Na kama ulivyosikia nimemwambia nipo njiani, kumbe hata kutoka sijatoka. Acha niwahi, nikirudi tutaongea.
Sawa mume wangu.
Tajiri.
Vipi kijana wangu?
Ah, safi tajiri.
Shwari?
Fresh kabisa.
Sasa kijana wangu bwana, kuna kitu nataka nikwambie bwana.
Niambie tajiri.
Bwana nimekaa nimeona bwana kijana wangu nikupe likizo. Nimeona nikupe likizo kwa sababu wewe ni kijana wangu wa muda mrefu na unafanya kazi nyingi sana. Unafanya kazi na sijawahi kukupa likizo angalau hata wiki mbili. Kwa hiyo nimeona nikupe likizo angalau ya mwezi mmoja, uka refresh mind kidogo na familia nyumbani.
Tajiri. Mbona ni kwa haraka haraka tajiri? Mbona wewe unanenea tajiri wangu? Au ni ukosea kitu tajiri wangu?
Kijana wangu. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Siwezi nikakufukuza hivi kiholela holela tu. Kwanza mimi na wewe tuna contract. Tuna mkataba mimi na wewe. Nakufukuzaje? Nikitaka nikufukuze lazima nikuletee karatasi, usome, usaini, basi ndio ujue kama hii ni resignation letter. Siwezi tu nikakuacha tu hivi hivi kijana wangu. Hapa sikufukuzi, isipokuwa nakupa likizo angalau ya mwezi mmoja kwa pumziko. Sawa ndugu yangu?
Basi sawa, kwa sababu mwenyewe unaamua. Ndio. Basi sawa, hamna tatizo.
Wewe usijali wala nini. Na pia kama kuna kazi ushamaliza hapa kufanya, imebakia ndogo ndogo, mimi nitazimalizia. Wewe nenda kaoge, ili mradi uanze likizo yako. Sawa?
Haya.
Poa bwana. Msalimie sana shemeji.
Haya, haya, haya.
Baby.
Kipenzi.
Mambo.
Poa. Mzima.
Mzima, sijui wewe.
Mimi nimekumisi.
I miss you too.
Uko wapi?
Nipo nyumbani. Isiaka.
Naam.
Yaani sijui hata nitaanzia wapi. Leo nitaka kumwambia mume wangu kama mimi ni mjamzito, lakini naogopa, naona aibu.
Aibu ya nini sasa viatu? Wewe ni mwanamke, tumia mbinu za kike mamangu.
Niseme ni umaskini au ni dhiki?
Sijui hata nitaanzaje kwa sababu siwezi nikamwambia mume wangu kwamba nina mimba wakati mimba sio yake, mimba ni ya mtu mwingine.
Da. Sasa unataka tufanye nini?
Yaani hapa mimi nachoona mwenzako. Yaani nataka niombe talaka ili nije niishi na wewe, kwa sababu unajua huu mzigo siwezi nikampa mtu mwingine.
Nini kinafanya wewe uridhiki tena unachiti?
Hayo maneno ambayo unaongea kwa serious na wewe?
Yeah, niko serious. Unajua mimi nakupenda.
Hilo unajua unanipenda na mimi nakupenda. Tunapendana. Lakini kwamba masuala kama haya sio ya kukurupuka. Unabidi kwamba tukae chini tupange na wewe ufikirie kwamba maisha yetu yatakuwaje pamoja na mwanetu, si ndio kipenzi?
Ndio, lakini maisha mimi naona atakuwa vizuri tu kwa sababu mimi na wewe tunapendana. Na ndio maana mpaka tumefikia hatua kwamba mimi nimepata ujauzito na nimebeba ujauzito. Kwa hiyo hayo mengine yatafuata, tutaishi mimi wewe pamoja na mtoto wetu.
We hani, kipi wanafanya nisifanyi?
Nikwambie kitu gani? Yaani mimi sio kama sipendi kukupenda na kupenda, ila kwamba mimi kwa sasa hivi mazingira yangu bado mabovu. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokuwa nakuomba, endelea kukaa kwa huyu mchizi. Kwa hiyo inabidi uanze kumtafutia njia za kumwacha, yaani mtafutie njia, visa vidogo vidogo, mradi afanyaje, hisia na wewe zipungue. Lakini kwamba kwa sasa hivi mwambie naomba talaka yangu, hawezi akakuelewa na hawezi akatoa.
Mimi naona ataelewa tu kwa sababu kama nikimweka wazi kama huu ujauzito sio wa kwake, mimi naona mambo tu yatakuwa vizuri na talaka atanipa tu. Tutaishi mimi na wewe tukiendeleza mapenzi yetu.
Haya kwako mi Wege nazi haya.
Alafu kingine kipenzi, mimi wako na mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako, unajua. Yaani kwamba mimi chaguo langu la kwanza sasa hivi ni wewe. Wewe ndio feli, wewe ndio pili, wewe ndio tatu na wewe ndio wa mwisho. Bila wewe mimi si lolote, si chochote. Nakupenda mpaka nanenepa mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Lakini si unaniamini?
Ya, nakuamini.
Na basi kama unaniamini tulia kwanza, usitumie maamuzi hayo.
Sasa natuliaje wakati nishakwambia, nishakuweka wazi kila kitu, natuliaje? Mimi nataka kukaa na wewe kwa sababu wewe ndo baba wa mwanangu.
Kwani hiyo mimba ilivyoingia si ulikuwepo na mimi na ulikuwepo na wewe? Sasa kitu gani ambacho unashindwa kuvumilia sasa hivi? Ukitaka kuniona unione, si tunaona.
Ndo ushanimwagisha radhi mimi.
Lakini si unajua mimi nakupenda.
Yeah, I know, lakini sasa mbona unaanza kuleta kwamba nikae nikaeje wakati mimi nakupenda wewe na ndio maana hata nikabeba mimba.
Mzigo nilobeba nkikupa uwezi beba, maana ni aibu yalonikuta na juta. Fanye lipi nisiharibu, yananitesa mapenzi vibaya.
Wewe dada. Sasa hivi
Salamu yako na shiba. Ule mguu wa kwako. Nimepata hela yangu.
dada, najua deni kulipa sio maneno. Lakini dada, upokee maneno yangu.
Nini wewe?
Dada, mimi nisimamishwa kazini. Kama sijalipa nitahama.
Unahama? Hivi nikuulize. Umesimamishwa kazi, si ndio? Ukihama hapa unalipa deni langu la nyumba ama unaondoka ukiwa hujalipa?
Kulipa nitalipa dada.
Sikiza nikushauri kitu kimoja. Ingia mtaani, nunua roba, zunguka kwenye mafeni na majumba. Okota machupa, yapeleke pale pale kazini kwako ulipoachishwa kazi. Da. Da, nini wewe mjini hapa na mtoto wako uko ndani ya matumbo unakula nini? Na mimi nataka pesa yangu. Ona mimi hapo silipi.
Niseme ni umaskini au ni dhiki? Haya.
Kibuyu, naomba nikubalie kuhusu swala la pesa, kwangu zipo tu. Alafu pia hii biashara ya uji mimi natafuta hela ya supu. Utakuja nyumbani, nyumba zipo za ulisi, utakaa. Naomba nikubalie, na unajua mimi sina ziki kiasi hicho.
Mapenzi hayahitaji pesa. Na mimi sihitaji hizo pesa zako, sihitaji nyumba yako. Kwa hiyo mimi sitaki niongee mambo mengi Sofia. Mimi kwa sasa hivi sihitaji, nataka nitulie na mke wangu. Dada, nisamehe sana kwa kuchelewesha hela yako. Hapa nilipo hapa sina hata shilingi 10 dada yangu.
Sasa kama una pesa yangu hapo unapata nini? Hela yangu ya kodi una hapo unapata nini?
Dada, sina mtu mwingine wa kumtegemea zaidi yako wewe dada yangu. Wewe unajua sisi tumepotoka. Mimi nimetoka huko mbali mpaka nakuja hapa ukanipokea dada yangu, mpaka nakuja kumiliki mwanamke. Ni njia zako wewe dada yangu. Nakuomba ukuwe mama yangu, sio mama dada yangu. Nakuomba sana.
Hivyo unajielewa kweli? Yaani unataka mimi nikubebe kama mama yako ili ukae kwangu bure, si ndio? Hivi mmejitoa shamba, mbona mnakuwa hamna akili?
Dada, mimi sasa nimefanyaje dadangu?
Ina maana wewe hujui umefanya nini, si ndio? Wewe naomba utoke nyumbani kwangu.
Dada, nakuomba dadangu.
Wewe toka nyumbani kwangu na ukikanyaga hapa.
Nakuomba dadangu. Nibebe dadangu.
Kibuye tuelewane, si ndio? Toka nyumbani kwangu. Nitakuja kuitia kelele za mwizi. Sitojali kama mpangaji wangu. Toka nyumbani kwangu. Na leta mashikolo mageni hapa.
Kwako ni bwege nazi, ndo ushanimwagisha radhi mimi. Acha nilie mimi.
Sasa bwana, hongera sana.
Ndio.
Umenifurahisha kwa kazi ulionifanyia.
Ilikuwa jambo dogo sana kwangu. Yaani hilo jambo lilikuwa kama kumsukuma mlevi. Unajua mtu namiliki mwenyewe nishindwe kufanya ninachokitaka. Kitu cha kawaida sana. Ni lazima nifanye kazi iliyonyooka kwa sababu najua kuna posho yangu huko.
Basi mimi sina neno. Nipe namba zako nikutumie mama.
Sawa. Kweli. Watu wa mitandao bwana. Vitu vyenu mnafanya kwa vitu vilivyoeleweka bwana. Kwangu hiyo.
Hiyo hapo. Shauri.
Hatari eh?
Sawa.
Bwana. Bwana, jambo lako na gari kwa kubwa, mbona sio kwa mzigo huu ndugu yangu? Kwa mzigo tu hapa ofisini kwangu. Wewe ofisini kwangu mimi hapa nipate wiki 3 ndio kibua analeta sababu bosi mzigo hii hapa bwana ndio hii unamtilia ndugu yangu. Jambo lako sio mchezo bwana.
Usijali. Shukrani.
Sasa hamna shida na karibu sana.
Sawa.
Hapo hapo. Mzigo mbona mwingi sana huyu jamaa? Atakuwa na shida gani yake bwana? Patia mzigo wa maana. Mimi kafanya nini kwa nini na huyu jamaa? Kijana mdogo anaonekana ana mzigo huyu. Huyu bwana atajua mwenyewe bwana mimi. Sio mambo yangu bwana.
Brother, mbona unakaa katikati hapo? Mbona unakaa katikati? Si njia hii.
Lia chura, sogea hapa. Sogea hapa eh. Mimi songea mara mbili. Sawa. Chukua ulichokuwa nacho ka chini hapo.
Sasa blaza, unanikabaje mimi mtu sina simu, sina chochote blaza eh? Unanikabaje? Na 2000 tu ndugu yangu aenda kula na mke wangu.
Sikiliza chura. Huyo mkeo mimi anihusu, chukua ulichokuwa nacho ka chini kama hujapita kichwa shingo sasa hivi hapa. Chukua ulichokuwa nacho ka chini hapo afu jichenge.
Mimi na 2000 blaza, na 2000 naenda kula na mke wangu ndugu yangu.
Oh, sikiliza. Usitake tuongee mara mbili mwanangu. Nishakuelekeza ushaelewa. Chukua ulichokuwa nacho ka chini afu jichenge. Eka chini hapo. Ajichenge.
Uisaka vipi siku?
Mwantumu, kwani kuna ubaya mimi nikija kwako sasa hivi? Yaani mimi nimechoka maisha haya.
Hivyo kuja kama nipo na mtu ndani. Mbona hunielewi kila siku? Sitaki, sikutaki, yani kwa sikutaki. Naomba ondoke nyumbani kwangu.
Mwantumu. Mwantumu.
Hebu ndio. Nenda.
Mwantumu.
Abe mume wangu.
Mbona wewe unaongea na mtu huko?
Huyo ni nani? Sina kuuliza wewe, huyo ni nani?
Nisamehe mume wangu.
Ya. Utaki kuniambia wewe ni nani? Na hiyo mimba nani? Sinaongea na wewe, na hiyo mimba nani?
Nisamehe mume wangu.
Humu ndani kutakushinda. Na anaondoka. Nikirudi nisikukute.
Nimefanya nini? Nimeharibu nimekosa kila kitu. Tena nini?
Hamna mume wangu. Nilikuwa naipela taka.
Usiku huu kweli? Na hali yako sio kugombana na watu mke wangu.
Ndio nashangaa mume wangu, ila nishamfukuza kashaondoka.
Haya. Tuingie ndani.
Sawa.
Ndio hivyo mke wangu. Nimeibiwa leo.
Do, pole mume wangu. Ila inabidi tuwavumilivu. Huenda mbeleni kuna baraka zinakuja.
Baraka kwenye kuibiwa mamangu. Mimi sijawahi kusikia baraka inakuja hivyo kwenye kuibiwa.
Hamna mume wangu. Inabidi una imani tu. Sawa babangu.
Sijui kama hiyo. Sawa, kwa imani sawa. Kwa hiyo kwanza nikakoge na hata sielewi.
Haya sawa.
Mzigo nilobeba kikupa huwezi beba, maana ni aibu yalonikuta na juta, kwenye lipi nisiharibu. Haya wewe
Hivi mwanamke ananichukuliaje? Ile mimba sio yangu. Ni ya nani? Da. Haya maisha. Nimpe talaka mke wangu aondoke? Hapana. Mke wangu bado nampenda. Da. Kwa nini nikafanya hivi?
Haya, haya kwako mibwege nazi, haya ndo ushanimwagisha radhi mimi, haya, acha nilie mimi.
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, asante za saizi.
Salama, kwema?
Kwema. Samani.
Ndio.
Hivi Kibuyu nimemkuta?
Hapana, Kibuyu hayupo kwa sababu yupo likizo kwa sasa hivi. Alafu pia niko naomba nikwambie kitu. Kwa sasa hivi utakapokuja kuleta kikombe cha uji hapa, naomba usimpatie Kibuyu kikombe cha uji mpaka pale atakapokupatia pesa yako. Sawa?
Ila Kibuyu mimi simdai.
Haumdai?
Ndio.
Ah, sawa basi hamna shida.
Samani, naweza nikapata namba yake ya simu?
Ah, ina maana wewe siku zote hapa unaleta uji lakini haujajua kama Kibuyu hatumii simu.
Hapana, sifahamu.
Ah, basi ndio hivyo, Kibuyu bwana hatumii simu. Huwa tu hapendi kutumia simu.
Na likizo yake inaisha lini?
Ah, nafikiri mpaka kesho kutwa atakuwa amesharudi kazini tayari, kwa sababu mimi hapa kesho naondoka.
Basi sawa, asante.
Ah, sawa, karibu. Samani, hivi wewe ndio unaitwa Sofia?
Eh, ndio mimi naitwa Sofia.
Ah, basi karibu sana.
Asante.
Sawa. Mtoto ana mzigo huyu. Cha Mungu lazima niwekeze hapa nimpate mtu. Mtoto mzuri kama hivi anauza uji kweli? Haiwezekani, mtoto lazima nimpate. Sio kirahisi kama hivi. Hala.
La, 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 la. Mzigo nilobeba nkikupa uwezi beba, maana ni aibu yalonikuta na juta, fanye lipi nisiharibu.
Mwantumu mpenzi wangu, hivi unawezaje kuolewa na mwanaume maskini ambaye hana mbele wala nyuma? Ukija kupata ujauzito nadhani mwanaume wako ana uwezo wa kuulea ujauzito wako? Wewe mtafuta mwanaume sahihi, na mwanaume sahihi ndo mimi mpenzi wangu.
Yananitesa mapenzi vibaya, nataka kumwacha nashindwa. Haya, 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 haya.
Tulia. Blaza, utaniua wewe. Blaza vipi blaza? Kumbe wewe mwanetu na wewe tena. Unapita pita mitaa yetu sasa hivi tunasaka mali sasa hivi afu unapita pita tu kichula chula namna hiyo unajikatisha katisha mitaa iogope mwanetu.
Da, blaza hii mikosi kweli, yani naandama mimi tu blaza. Da.
Mikosi vipi wewe? Nilikuwa mikosi sasa hivi nishakuibia. Alafu mbona huna hela wewe?
Sasa mimi ningekuwa na hela si ningekupa blaza.
Baridi basi jichenge hapo.
Sema da.
Jiachie. Wewe vipi mwanetu unapita pita hapa mitaa alafu una hela?
Blaza vipi blaza? Kumbe wewe mwanetu na wewe tena. Unapita pita mitaa yetu sasa hivi tunasaka mali sasa hivi afu unapita pita tu kichula chula namna hiyo unajikatisha katisha mitaa iogope mwanetu.
Da, blaza hii mikosi kweli ya neno naenda mimi tu blaza. Da.
Mikosi vipi wewe? Nilikuwa mikosi sasa hivi nishakuibia. Alafu mbona huna hela wewe?
Sasa mimi ningekuwa na hela si ningekupa blaza.
Da, itawezekana kweli kupata pesa kwa njia hii? Lakini hii njia ni mbaya sana. Naogopa.
Vipi mume wangu, nikuwekee juu chini?
Niwekee tu hapa mke wangu.
Ah, karibu chai mume wangu.
Asante mke wangu.
Vipi lakini mbona kama una mawazo mume wangu?
Hamna, nipo sawa tu mke wangu.
Ah, sawa.
Unaona unakula?
Eh, nishakula mume wangu, endelea.
Basi sawa.
Haya, endelea basi baadaye.
Ah.
Mume. Hamna mume wangu. Hata hivyo mume wangu, maji ya kuoga tayari nishakuwekea.
La, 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 la. Mzigo nilobeba nkikupa uwezi beba, maana ni aibu yalonikuta na juta. Fanye lipi nisiharibu, yananitesa mapenzi vibaya, nataka kumwacha nashindwa, sijui mazoea upendo umwaya.
Mimi nimemwambia tu chakula tayari na maji ya kuoga tayari nishaweka. Sasa nimekosea nini?
Haya haya, kwako mibwege nazi haya haya, ndo ushanimwagisha radhi mimi haya, haya, acha nilie mimi haya.
Shemeji? Shemeji?
Nakuja.
Ah, habari yako bwana shemeji?
Salama shem. Vipi, mbona usiku?
Da, ni kweli usiku, lakini bwana nimekuja hapo ujio wangu nimemfuata Kibuyu bwana. Sasa sijajua kama nimemkuta ama ametoka.
Mume wangu bwana, baada ya kuacha kazi ofisini kwako, aliishi na biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi hajarudi.
Aha, da, ni kweli bwana. Unajua bwana shemeji, sisi wanaume inatakiwa tupambane kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo kama ameenda kuhangaika kutafuta vibarua vidogo vidogo ni swala zuri sana. Lakini pia ni pale ofisini kwangu kulikuwa kuna matengenezo madogo madogo, lakini kwa sasa hivi yameshakamilika. Kwa hiyo ujio wangu tena kwa mara nyingine nasema kwamba mume wako akirudi, naomba umpe taarifa zangu kwamba nilifika hapa kwa ajili ya kwake yeye, na pia ninamhitaji arudi ofisini kwangu pale haraka sana.
Ah, sawa shehe, nitamfikishia salamu, sijali.
Basi asante sana shemeji, mimi naomba nikuache na nikutakie usiku mwema.
Pamoja na wewe shehe.
Wa vipi Kishantra? Mbona mkuja maskani kama hivyo umekaa kimya? Uongee chai nini? Mbona ushakali mwanangu, unajua kale mimi na shilingi ngapi? Unakuja afu nakaa kimya afu apigwa utakosa kuingia maskani. Naingia maskani kama hapa nacholesha mimi simaindi wa nini mwanangu? Nitakuja kuamshia noma, si unajua? Nitakuamshia noma. Chai nini hapo?
Hamna brother, hamna. Yaani samahani akili brother. Yaani mguu wa kwako brother.
Wewe vipi? Mguu wangu, kama mguu wangu ni yeye basi mguu wangu.
Hamna brother, yani sijamaanisha hivyo yani. Yaani samahani akili. Akili mimi nataka nikuwe mama wewe yani. Yaani harakati zako zile yani za kisela nini ile muuni ile unakaba nini kama kibaka ni. Nataka nikuwe mama wewe yani.
Unasemaje?
Kaka za asubuhi.
Salama.
Hey, Kibuyu bado hajafika ofisini?
Ah, Kibuyu bado hajarudi. Alafu hivi kwani huo uji wewe umeutengeneza special kwa ajili ya Kibuyu tu? Mtu kama mimi sipaswi kunywa huo uji?
Hapana, hata unaweza ukapata. Nikupe kombe kimoja?
Ah, hapana, mimi sihitaji uji. Lakini mimi nilikuwa na ombi moja kutoka kwako Sofia.
Ombi gani hilo?
Ah, unajua Sofia, wewe ni mwanamke mzuri sana kiasi cha kwamba mwanaume yote akikuona lazima akutamani. Na mimi siwezi kuikosa hiyo bahati. Na pia Sofia, wewe ni mwanamke ambaye unahitajika uwe na mwanaume ambaye mwenye pesa, kama mimi unavyoniona hapa. Na kuhusu swala la uji wewe unatembeza kwa miguu, mimi nitakufungulia kefu kubwa, utakuwa unauza uji, yani utakuwa unauza uji, utakuwa unauza chai, vinywaji mbalimbali mpaka chakula. Yani wewe usijali kuhusu hilo.
Lo! Nilikuwa najua una akili, kumbe hamna kitu kichwani mwako.
Ah, Sofia. Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo? Na maana mimi kukueleza hisia zangu ndio ikawa shida kweli Sofia?
Kwa hiyo hujui shida yako? Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho na ukome.
Sofia. Sofia. Ah. Sasa usipokuja tena hapa itakuwa vizuri. Ila wewe huwezi kukaa bila kutokuja. Nitakupata tu. Yaani lazima nitakupata. Nitafanya juu chini. Mimi ndio mimi. Siwezi kukuacha mtoto kama wewe. Mtoto umejazia kabisa hivi mimi nikuache? Ah, siwezi kuikosa hii nafasi. Na ikiwezekana huyu Kibuyu huyu.
Mume wangu. Ndio naenda kazini?
Ndio naondoka hapa naenda kazini.
Sasa mume wangu, unataka kati ndani hamna kitu chochote kitabakia?
Hamna hata akiba huko ndani.
Hamna kitu mume wangu.
Sema mke wangu. Mimi mfukoni na buku tu hapa. Kwa hiyo huyu anzie naye. Kuna mizunguko yangu nikirudi hapa mambo yatakuwa uhakika.
Haya sawa. Vipi? Umepata taarifa yoyote?
Taarifa gani?
Si bosi wako alikuja hapa na akakutaka urudi kazini.
Huyo achana naye, mimi sitaki kazi yake na siendi.
Ndio imeshaendelea. Hela hana, kazi hataki. Sijui.
Haya, haya, haya,
Hivi.
Wewe unataka niondoke vipi?
Sio kawaida yako. Alafu sasa tutaishi kimabavu mpaka lini?
Nielewe mwanamke. Tutaishi hivi hivi mpaka utapokuja kuniambia yule ni nani. Na ilikuwa vipi mpaka akakupa hiyo mimba.
Lakini jamani.
Si umenielewa? Au nataka nirudie tena kuongea?
Sawa, nimekuelewa baba.
La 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 la. Mzigo nilobeba nkikupa uwezi beba, maana ni aibu yalonikuta na juta. Fanye lipi nisiharibu, yananitesa mapenzi vibaya, nataka kumwacha nashindwa, sijui mazoea upendo umwaya, naishi naisha nakonda aya.
Karibu.
Niseme ni umaskini au ni dhiki, nini kinafanya we uridhiki tena unachiti we hani kipi
Mwantumu, mimi siwezi kuishi bila wewe. Na unajua fika tulipotoka. Kwani kitu gani ambacho kimekufanya uwe hivyo?
Isiaka, nilishakwambia kabisa kama mimi siwezi kuishi kama hivyo unavyotaka wewe. Kuishi hivyo unavyotaka wewe siwezi. Hebu naomba unielewe basi.
Mwantumu, na mimi siwezi kuishi unavyotaka wewe. Na unajua kabisa kama mimi nakupenda.
Hebu sikia. Naomba uniache, sawa? Naomba uondoke utoke kwangu, sawa? Ondoka.
Lakini si unajua fika kama mimi nakupenda au hujui? Da! Yaani Mwantumu, mimi siwezi kukuacha. Nitafanya vyovyote nikurudishe katika imani yangu.
Kipi wanafanya nisifanyi? Haya, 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 haya.
Kwa sikilizia mwanangu, sikilizia. Umeona sasa mazingira yetu mwanangu? Wewe umesema unataka mali, unataka kuwa kama mimi. Oh, umeona sasa mazingira yangu? Mimi mazingira yangu ndio hayapo hayo. Hizi ndio mishe zangu. Mjengo wapo, hapo nyewe ingia, unajua ruka fence hapo, ingia, vunja mlango, chukua mali yoyote ile ambayo tunaweza tukapata hela kwanza shilingi 20, kuanzia shilingi 20 kwenda mbele, chini hapo achana nayo.
Sasa blaza, mimi sijui chochote yani. Sijui kama kuna mtu ndani au vipi. Sasa blaza, nataka mimi niruke ukuta, mimi sijui chochote blaza, sijui kuna mtu au hamna mtu. Sasa mimi naogopa blaza.
Sasa mwanangu vipi sasa? Wewe kishanta ni mwenye dume sema unataka kazi. Mimi ndo kazi zangu, unajua hizi ndo kazi zangu, ndo kazi chafu. Wewe ingia ndani pale kama vipi ingia, mimi nishachora mazingira mule. Mazingira fresh, hakuna mlinzi, hakuna mtu yoyote. Umo ndani shega anaingia kishanta. Baridi yani unajua anachukua mali unaishi.
Sasa blaza, sisi michongo ya kutoa na sadaka sasa blaza. Sasa mimi nikiruka ukuta kama kuna mtu huko akinipiga panga blaza. Mimi na familia blaza ujue. Kai, kwa kazi hiyo ni kama ndo kazi yenyewe ndo hii. Mimi wanapata tu uzoefu blaza yani. Kwa kazi ndo hii, mimi naacha wallahi billahi. Wallahi billahi mimi naacha.
Sasa mwanangu vipi sasa? Uzoefu wa nini sasa mwanangu hapa? Uzoefu ndio mmoja kwamba ajira hapa. Hii kazi haihitaji uzoefu, yani kazi ni siku ya kwanza unaingia, tunachukua mali, tunaishi fresh. Sasa umeshindwa mwanangu. Wewe siwezi mimi nikakuonyesha kazi mwanangu, sikilizia.
Mshikaji huyu, mshikaji jao. Mshikaji jao anakutoa sadaka hapo. Kazi hii siwezi bwana. Hapana.
Mume wangu, kwani nimekosea nini? Sasa kuna kuhitaji.
Ziati. Sipo tayari na iko kitu.
Sasa Salumu, mimi nakuhitaji mwenzio, nakumisi.
Ah. Sasa hivi ni Salumu na sio mume wangu. Si ndio?
Sio hivyo mume wangu, samehe, nimekosea. Naomba.
Hebu achana.
Brother. Vipi mwenetu? Brother, samahani mwana. Vipi? Yaani hata pasu kwa pasu brother. Ndio issue unapiga wewe, lakini mimi naogopa ogopa. Hivyo yani wa mwalimu vile, yani ile tupeane pasu pasu yani.
Sasa wewe vipi mwenetu wewe? Umeona kama mikazo zile wewe. Wewe umejamba kwenye maji pale mwanangu mabutu anakuja juu. Nakwambia choma ndani, choma ndani umeshindwa. Sasa hivi nataka na nani? Nataka tugane nini kwanza?
Wewe mwalimu, mimi mwanafunzi. Sasa mimi naweza wapi kuruka juu kule brother? Ningevunjika mguu sasa brother.
Mwetu kumbe jao sana eh. Wewe kumbe jao kinoma mwanangu. Mimi nivunjika mguu pale. Mbona mimi nimetoka salama bin Salimi sijavunjika mguu na mazingira haya hapa. Sasa umeona mazingira mwanangu? Ah, mazingira ulambi chochote. Ulambi chochote. Ulambi chochote. Afu jichenge.
Brother, hata buku. Buku tu buku.
Nimekwambia jichenge.
Buku tu brother mwanangu, buku tu yani.
Ah? Huwezi kujichenga mwanangu? Haina jichenga mimi sasa.
Mwanangu wewe jao kweli. Lakini pa 10,000 hata nikienda kula hata mchele na mke wangu sasa hivi. Sasa mimi naenda usiku familia. Mke wangu anakula nini sasa hivi? Sasa nitaonekana nimefanya upumbavu sasa. Ah, hapo usiku hapa. Ah. Sio kweli eh. Ah. Wenyewe mazingira yenyewe naogopa. Sije nikakandwa bure. Ah.
La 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 la. Mzigo nilobeba nkikupa huwezi beba, maana ni aibu yangenikuta najuta.
Hasa mpenzi wangu, nataka tufanyaje? Na nishakwambia kuwa hapa nataka nihame katika nyumba yangu Chalinze.
Yaani kama nilivyokuambia, yaani yule mwanaume kule nyumbani amenikalia kooni, yaani sina hata amani.
Pole sana mpenzi wangu, na nitafanya juu chini nikuchukue tuishi pamoja kipenzi. Da, huyu mwanamke ishakuwa noma. Kiufupi ananichanganya.
Siaka,
Yaani kilichobakia mimi ni kumkataa tu.
Siaka, vipi? Mbona upo hivyo? Kwani kuna tatizo?
Ah, hamna. Hapa nilikuwa naanza njia sahihi ya kuishi mimi na wewe kipenzi changu, endapo nitakapokuchukua.
Basi sawa, basi fanya kwa haraka, maana nishachoka na jealousy za yule mwanaume kule nyumbani.
Basi usijali mpenzi wangu, mimi nitafanya kwa haraka ili tuishi wote.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi, maana sitaki rudi nyumbani afa nikute mimi sipo.
Ah, sawa mpenzi wangu, wai.
Niseme ni umaskini au ni dhiki, nini kinafanya wewe uridhiki?
Mbona sio kaida yake huyu mtu kuniruhusu niondoke? Mbona amebadilika hivi?
Nifanyaje?
Vipi tena nyumbani kwangu muda huu?
Asa vipi sasa mwanangu? Hii sina mida kazi moja kuchukua sasa tunarekemishe.
Yaani unaelewa tena? Hapana mwanangu.
Sasa vipi sasa mwanangu kishanta wewe? Wewe kazi unachukulia poa ni mwanangu?
Mimi siendi. Siendi, niache mimi nitulie na mke wangu na muda huu na hizo mishemishe zako hizo za kutoa na roho. Kwanza mimi nataka nitulie kwanza, mke wangu ana ujauzito. Alafu mimi nataka nitoe sadaka kama siku ile. Hapana.
Kwa ananiambiaje sasa?
Mimi ndo nishakwambia hivyo. Alafu ujue wewe unachukua sipo, unachukua nyepesi, nyepesi. Hapo hujui mapenzi vile vile unachukulia poa tu, yaani unavaa vipensi vyako hivyo hivyo, huni sijara yako nini serenge jingi. Unachukulia poa yani eh?
Kwa sasa unatukana au vipi mwanangu?
Hamna, mimi nakuelekeza tu, mimi sijakutukana, mimi siendi mwanangu hizo mishi.
Mwanangu watu wengine unajua tutoa mama unajua mwanangu hapa. Yaani kazi siku moja tunaambiwa mimi siendi, mimi siendi. Ya watu wa mama.
Sasa bwana mjomba, mimi ningeona bwana niishie hapa.
Sawa mjomba, kwa hapa uliponifikisha hata niseme asante.
Sawa, lakini kuna jambo nilihitajia nikwambie mapema. Nyinyi vijana nawajua vizuri sana. Ni swala la kuhusu pale ofisini. Kuna binti huwa anakujaga pale, jina lake anaitwa Sofia, huwa analetaga uji. Sasa ile binti naomba utambue kuwa nampenda sana. Yaani nikisema nampenda, unatakiwa uelewe kuwa nampenda kuliko maelezo. Na sitohitajia jambo lolote litokee baina yako wewe na yeye. Kwa hiyo jambo nilikuwa nahitajia ulifahamu mapema. Sijui tumeelewana mjomba?
Mjomba, nimekuelewa, lakini akija nataka nimwachie pesa au nimwachie ofisi?
Sele, wewe mtu mzima, sawa? Nikisema nampenda sio kwamba aje pale umwachie ofisi ama umpe pesa. Hiyo imekuwa kama caution, yani kama angalizo kwako wewe. Atakapokuja pale usiwe na kitu chochote ambacho kitamfanya yeye aanze kukutamani au wewe uanze kumtamani. Na nikisema nampenda manake namaanisha. Kwa hiyo nakupa angalizo mapema. Endapo nikajua kuna kitu chochote kinaendelea baina yako wewe na yeye, kijijini patakuhusu. Na sitokuwa na mchezo katika hilo.
Kwa hiyo sijali mjomba, nimekuelewa.
Tumeelewana?
Ndio mjomba.
Basi sawa, wewe nenda kapumzike, kesho asubuhi tukutane. Fiki salama nyumbani. So tena baadaye nisikie kuna lolote limetokea.
Haya haya kwako mibwege nazi, haya ndo ushanimwagisha radhi mimi. Haya
Odi.
Karibu.
haya
Karibu, ingia.
Asante. Asante. Sijui unanikumbuka?
Ya, nakukumbuka. Wewe ndio unauza uji?
Ndio mimi. Lengo la kuja hapa nimeleta uji.
Uji? Mbona kama mtu aliagiza uji?
Ni kweli hujaagiza uji. Ila kuna siku nilikutana na wewe njiani, uko umenipa hela, nilikuwa namdai mume wako 1500 ya uji. Ulinipa shilingi 2000 ikawa ibaki 500, ukaniambia nimpelekee ofisini kwake. Kila ninapoenda ofisini kwake sijafanikiwa kumpata. Kwa hiyo leo nimeona nije hapa nyumbani nimletee. Nilikuwa naomba Kama yupo ndani unitie kusudi nimpe uji wake.
Hebu ngoja kwanza. Naomba nikuulize swali. Hivi wewe dada umeolewa?
Mimi? Hapana, sijaolewa.
Sasa kuna nyumba nyingine ukienda utapigwa. Huyo unamuulizia hapa ni mume wa mtu. Na siku zote mume wa mtu haulizagi ovyo ovyo. Kuna nyumba nyingine ukienda utapigwa. Ila ndio hivyo tu, kwa sababu nakutana nako barabarani na kujua. Ndio maana kwangu hakuna shida. Na hata hivyo pia ukibwepa hayupo. Katoka.
Sawa, asante.
Karibu tena.
Mzigo nilobeba nkikupa uwezi beba, maana ni aibu yalonikuta na juta. Fanye lipi nisiharibu,
Nitafanya chochote kile mpaka nimpate Kibuyu. Siwezi kukubali. Kibuyu ni wangu tu, sio wa mtu mwingine.
yananitesa mapenzi vibaya, nataka kumwacha nashindwa, sijui mazoea ya upendo umwaya, naishi naisha nakona aya.
Kaka vipi bwana?
Ah, kama kaya inakuwaje mzee?
Safi bwana, kwema.
Ah, fresh, Mungu asaidie bwana.
Ala, nimekumbuka bwana ndugu yangu. Kwanza nataka tumalizane kabisa hapa. Kwa sababu tunapoelekea naona kama nataka kunipanda kichwani ndugu yangu.
Ah, mna useme hivyo bwana, unajua mimi ndugu yangu afu unajua mimi naye tumetoka mbali. Kwa hiyo fanya hii iwe mara ya mwisho mzee.
Ah, sikiliza Isiaka, mimi siwezi tena kufanya kazi hizo. Yaani siwezi kabisa. Kama una mzigo wa maana wewe weka mezani.
Ah, kuhusu swala la leo sijali. Mimi nitakuongezea zaidi ya ile uliyopokea. Yaani nitakupa zaidi ya ile.
Ah, kama unasema kweli utaongeza, basi haina shida, ile kwangu limeisha. Ile sina mmiliki mimi mwenyewe. Haina noma. Wewe kama utatia mzigo, tia mzigo ambao utafikia kama mwezi hivi, basi mimi nakula kitoga tu.
Shukrani.
Hamna noma ndugu yangu. Kaka.
Sawa.
Hey, mke wangu.
Mume wangu. Mbona kofia umebadilisha sasa hilo?
Ndiyo, hii sio ya kwetu mke wangu.
Sasa hapo nani kafunga?
Sasa mimi najuaje mke wangu? Na tumetoka wote huko safari moja. Ah, shamjua.
Nani?
Mama mwenye nyumba huyo.
Sasa mbona kafunga?
Oh, hujui. Sawa tudai. Ah.
Basi ngoja nimpigie.
Okay. Yaani hao ndio nilikuwa nawataka. Halo?
Halo, Datishi.
Yaani hii simu nisingepokea kabisa yani.
Sawa, asa
Nieleweni. Hiyo kufuli hapo nimeweka mimi. Tafuteni chaka la kujificha. Na ole wenu nikute kufuli limevunjwa, mtanieleza. Mmezoea nyumba za bure.
Halo.
Kakwambiaje?
Amekata simu. Sasa wapi? Na mimi nasikia usingizi nataka nikalale.
Mzigo nilobeba nkikupa uwezi beba, maana ni aibu yalonikuta na juta. Fanye lipi nisiharibu, yananitesa mapenzi vibaya, nataka kumwacha nashindwa, sijui mazoea ya upendo umwaya, naishi naisha nakona aya. Niseme ni umaskini au ni dhiki, nini kinafanya we uridhiki, tena unachiti we hani?
Sifanyi